Kama unajua geopolitics utanielewa ninachokiongea. Mo Dewji alifanya interview ndefu sana na ndugu yake miezi 7 iliyopita akielezea kisa chake cha alivyotekwa. Na kwenye hiyo interview amejikanyaga kanyaga sana na kutoa ukweli kwamba yeye hakutekwa. Na hata kama yeye hajui kwamba hakutekwa, ila nataka nimwambie hakutekwa, ila lilikuwa ni igizo la kuichafua serikali ya Magufuli kwa kipindi kile, aliyetoka kuambia globalist kwamba nchi yake ni salama na waje kuwekeza. Magufuli ni nani? Magufuli alikuwa ni mpinga globalist. Mo ni nani? Mo alikuwa ni member wa globalist. Kumbuka Magufuli alitoka kuiambia dunia kwamba nchi yake ni salama baada ya kumalizana na lile janga la Kibiti. Watu wote wanalikumbuka lile janga, lilikuwa baya sana, ambalo ndio Kikwete alituachia. Lakini kwa intelligence ya ndani Magufuli alifanikiwa kulimaliza lile swala kwa staili ambayo globalist hawakuelewa. Kwa sababu siku zote globalist wana msemo wao kwamba matatizo ya Afrika ni fursa kwao. Globalist hawako pale kutatua matatizo ya Afrika. No. So unapokuwa na tatizo alafu usipowashirikisha huwa ni hatari sana. Magufuli alipambana akamaliza lile tatizo, na kumbuka utawala wote wa Magufuli aliwaambia globalist nchi yake ni salama, na mimi ni shahidi mkubwa. Hakuna uongozi ulikuwa na ujambazi wa mchana kweupe kama uongozi wa Kikwete. Ni benki ngapi zilibe robbed mchana kweupe kipindi cha Kikwete? Sitaki kuzitaja, nyinyi mnazijua ni ngapi. Dar es Salaam katikati nilishuhudia pale katikati mwa Dar es Salaam kwenye jengo la Kariakoo lililoungua, Stanbic ili be robbed. Yani it's a number of armed robbery za mchana kipindi cha utawala wa Kikwete zilifanyika. Kwa Magufuli uliona. Kwa Magufuli alicontrol, alitengeneza kwanza usalama wa nchi na akaiambia dunia nchi yangu ni salama. Kumbuka utawala wote wa Magufuli hakuelewana na globalist. Mo ni member wa globalist. Kuna kitu kinaitwa false flag. Waliosoma geopolitics wanaelewa. Watu wanafanya jambo alafu wanasingizia hawajafanya katika kukuchafua wewe au kukuadhibu wewe. Kwa issue ya Mo ile ni false flag. Mo hakutekwa wa Tanzania, tusidanganywe wala asitudanganye. Na hata kama yeye hakujua anatakiwa ajue. Mo, you gotta know that was not hijacked. You didn't get kidnapped, bro. It was a false flag to tarnish Mr. Magufuli's leadership. Na wewe mwenyewe umesema uongozi wa Magufuli ulikuwa ni crazy leadership katika interview yako hiyo. Kwa sababu unavyokuwa na crazy leadership manake nini? Globalist hawakuelewi. Hakuna rais aliyependwa nchi ya Tanzania kama Kikwete na globalist. Kwa hiyo ndugu yangu Mo, unatukumbushia issue yako ya kutekwa. Yaani nenda kasikilize hiyo interview ndugu, uangalie jamaa alivyojikanyaga. Watu wamekuteka, hawasemi wanataka nini. Hivi kuna watu wanakuteka tu from nowhere waseme jukumu lao first. Alafu kingine Mo, ulivyojikanyaga, globalist huwa mnatembea na GPS track kwenye nguo zenu au kwenye miili yenu, hiyo inajulikana. Ukiniambia hukuwa na hicho kitu hata nguo zako, huo ni uongo. Globalist wote wana GPS track kwenye nguo zao, aidha kwenye vifungo, yani kuna sehemu lazima kwa sababu ni kidude kidogo sana, hata kwenye ukucha kinakaa. Na yeye mwenyewe kaligusia hilo swala, hata jamaa katika mazungumzo kwamba mimi nilivuliwa nguo zote wakihisi labda nina GPS track kwenye mwili wangu au kwenye nguo. Nguo za maglobalist zina GPS. Kuna level ya pesa ukifikia, we lazima hicho kitu utakuwa nacho. Uishi maisha ya kawaida. Ndugu Mtanzania, kumbuka uongozi wote wa Magufuli hakuelewana na globalist. Kwa walitafuta njia ya kuichafua hii nchi, kwa sababu wao wana control mzunguko wa pesa. Kwa hiyo wakisikiliza maneno ya Magufuli, na alikuwa anamaanisha kwamba nchi ni salama, wawekezaji jamani, njooni mwekeze, wakaona it's real, it's real, this guy is winning. Kumbuka Magufuli anapata urais, hakwenda kwenye hakupata kama Ruto alivyopata urais, kama watu mnafuatilia. Kuna delegate ilitoka Marekani kaja kwake. Unapokea kitu kinaitwa world order. Magufuli hakupokea world order alipopata urais. Kwa watu mnaojua geopolitics, Magufuli hakupokea world order. Magufuli aliendesha nchi anavyoijua yeye kwa faida ya Watanzania, kitu ambacho ni kinyume na globalist. Kwa hiyo Mo, igizo lako unatukumbushia leo hii, lile ni igizo brother. Hata kama wewe kama hukujua, I wanna tell you Mo, go back to your system. Lilikuwa ni movie ya kuichafua uongozi wa Magufuli kwamba kashindwa nchi, na mtu target nzuri ya kuichafua nchi ilikuwa ni wewe, kwa sababu you are the member of the globalist. Wewe mwenyewe katika interview umesema kwamba mko kwenye ile giving pledge, unakutana na mabilionea once in a year kama mambo yenu. So you are in a system of 120 billionaires ambao mnakutanaga mara moja kwa mwaka katika mikataba yenu ya namna ya kuirun dunia. Umesema mwenyewe kwenye interview. So Mo, ilikuwa njia sahihi ya kuichafua Uongozi wa Magufuli ilikuwa ni kumteka Mo na kuiambia dunia ni uongo huyu rais anavyosema kwamba nchi ni salama, mbona bilionea mkubwa wa nchi hiyo amekamatwa? Kwa hiyo manake nini? Mo, kumbuka issue ya Mo, big media zote duniani zilisema hiki. Big media from BBC, sijui SM, yote unajua CNN nini, zote outlet zote duniani za lugha zote zilitangaza issue ya Mo. Kingine usichokijua, hizo outlet ni mali ya globalist kutangaza mambo yao. Sawa? BBC sio mali ya BBC ya kina Uingereza au CNN. Hiyo ni mali ya kupropagate mambo ya globalist. Kwa lazima waichafue nchi yetu kipindi kile kwamba no, rais huyu wa nchi anadanganya kwamba nchi yake ni salama, mbona bilionea mkubwa wa nchi yake kakamatwa, kabi kidnapped. Nachotaka kuambia globalist wananielewa kwamba there is no world order, hakuna world order sasa hivi, na aliyeharibu world order ni Xi Jinping na Putin. World order ni ile hali ya kuwasikiliza magharibi na kufuata wanayosema magharibi, namna ya kuendesha nchi yako kwa faida yao wao. Ndio maana ya world order. Sasa Putin, Xi Jinping, Kiduku huwa hawafuati world order, na hao ndio wamefundisha watu wengine kutokufuata world order, na nchi zote zisizofuata world order zina maendeleo. Hiyo ndio kitu ambacho globalist wanakuwa na hasira. Watu kama akina Magufuli wanavyoamka kwamba na globalist wanaamka na hao wanawatengenezwa na hao akina Putin na akina Xi. Alafu kingine ndugu, utakuwa ujue hata teknolojia duniani jinsi maendeleo yanavyokwenda, globalist hawapendi kwamba right now chochote unachotaka unaweza kwenda China na ukakipata. Wewe unafikiri globalist wanapenda? Ni mwisho wa enzi ya globalist umefika, na wanajua the end of the era is very near. So Mo hukutekwa my brother, lile lilikuwa ni igizo la kuichafua hiyo crazy regime kama ulivyosema kwenye hiyo interview. Kwa mtu anayejua kuunganisha dot, kaa tulia, sikiliza hiyo interview, Mo anavyojikanyaga kanyaga, watu wakukamata bila sababu yoyote. Na maybe nataka niseme Mo, maybe ulikopelekwa ni kwenye jengo lenu. Nikisema jengo lenu, wewe mwenyewe unalijua jengo lenu mnakokutanaga. Sasa hivi umehama nchi huko United Arab Emirates. Ameshahama nchi moja akae Tanzania sasa hivi. Mo yuko United Arab Emirates, ndio huko amehamia. Tanzania sio salama tena. Ndio akina Lissu hao wanakuja wanatuwashia moto wanaenda Belgiji. Anyway, lakini what I want to tell Tanzania and other East Africa, Mo hakuwahi kutekwa. Ile ilikuwa ni igizo la kuichafua nchi yetu tu. Huo ndio ukweli. Na kwa nini Mo na sio mtu mwingine? Kwa sababu Mo is a big figure in the world. Ile kitu ingefanyika kwa mwanasiasa isingekuwa na nguvu kama kwa Mo. So Mo was a big figure to other globalists, kwa sababu globalists wana control hela. Kwa wanaangalia unataka kwenda kuwekeza wapi Tanzania, na Tanzania sio salama. Kwa hiyo tunaojua dunia inavyoendeshwa, bwana Mo, wewe hukutekwa, igizo lilikamilika, nchi yetu ilichafuliwa. Hakuna kipindi hatari tulichokuwa tunakiishi bwana Mo Dewji kama kipindi cha Kikwete. The country was very dangerous, mpaka prox, mpaka kama ugaidi fulani ukitaka kuanzishwa nchini kwetu, issue ya Kibiti watu wanaikumbuka, lakini Magu alimaliza anavyoijua yeye kama the commander in chief of the country in those days. Alafu leo hii bwana rafiki yangu natuambia eti Magufuli's regime was crazy regime. Kweli? Hey, haya. Alafu kingine Mo ulichokisema ni kwamba kitu cha gharama umewahi kuuziwa ni timu ya Simba. Nikuambie, na umesema mwenyewe kwamba timu ya Simba ina mashabiki na yani total fans ni milioni 35. Kama vile Gamondi alivyowahi kusema kwamba fans wa Yanga ni milioni 30. Ukweli ni kwamba Simba na Yanga haziwezi kuuzwa. Simba na Yanga ni idara ya serikali katika kudumisha amani na utulivu nchini. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba Simba na Yanga, Simba umeuziwa, hujauziwa. Simba umepewa uitunze kama mwanaetu wa nyumba, kama mwekezaji mzawa unapewa nusu ya Watanzania. Yani you are using half of Tanzanian for your purpose, for your business. Nisemeje, unanielewa? Lakini Simba na Yanga hazitakaa ziuzwe mpaka Yesu arudi. Simba na Yanga ni government department to make sure the country has peace and unity. Watu wanatakiwa wajue, hata wageni. Simba na Yanga zimetengenezwa, Simba na Yanga hazijachipuka. Kama vile unavyoona Waamerika wanapenda basketball, sio kwamba waliamka wakajikuta wanapenda basketball. Waamerika walitengenezwa akili yao kuipenda basketball ili kujitenga na mkoloni wao aliyewasumbua baada ya kupata uhuru, Mwingereza. Kwa hiyo Waamerika wakatengeneza national sports ambayo iko kinyume na mkoloni wao. Kumbuka Waamerika walivyopata uhuru waliingia kwenye civil war ambayo ilitengenezwa na Mwingereza katika kutengeneza disunity au kutengeneza unrest, yani kutengeneza yani Amerika isiyo na amani, kwa sababu kipindi Amerika inapata uhuru Uingereza hakupenda, na wanahistoria wote wa Marekani wanajua namna umoja wao ulivyotengenezwa ili kwenda kinyume na Mwingereza. Kwa hiyo Mo, Simba hujauziwa, umepewa uitunze tu, kama ilivyo kwa GSM amepewa Yanga. Uone GSM na sasa kutengeneza ma products, ametengeneza na maji na nini. GSM will create more and more business kwa sababu tayari ana Yanga, ana watu milioni 30 anacheza nao na anajua. Sawa. Kwa hiyo Simba Yanga haziwezi kuuzwa hata siku moja. Na ukitaka kujua ni namna gani Simba na Yanga zinatumika katika kuleta amani na utulivu nchini, juzi juzi kati Nape Nnauye aliwasha moto nchini kwetu. Ule ni moto aliwasha kwa kusema kwamba CCM hawaishindi uchaguzi kwa kutumia kura za kawaida, ina njia yake ya kushinda. Ile ilikuwa ni moto. Fasta wakuu wa nchi hii wakaangalia tuuzimeje huu moto, wakamtafuta mzee Magoma, wakampa script yeye mzee Magoma, bana wewe sema kwamba Engineer Hersi sio kiongozi halali wa Yanga. Wakati Nape Nnauye ametoka kuwasha moto kwamba CCM haishindi kwa kutumia kura za kawaida tunazopiga, reaction kwenye mtandao ilikuwa tayari ishafika kama 40%. Reaction ya Nape Nnauye ilikuwa ishafika 40%. Mzee Magoma anapanda hewani, fast 40 inashuka inakuwa 20, inakuwa 15. Issue ya mzee Magoma inakuwa 60, 70 kwenda juu. Hiyo ndio Tanzania watu wasioijua. Mzee Magoma alitengenezwa kuua moto aliouwasha Nape Nnauye. Unafikiri sentence kama ile ya waziri kama Nape kwa majirani zetu Kenya, waziri wa Ruto anasema chama cha Ruto hatukushinda kura, hatukushinda uchaguzi kwa kutumia kura za kawaida. Wewe unafikiri Wakenya walivyo political vulnerable, kama wangechoma kuanzia bunge mpaka Ikulu? Wakenya mimi nawajua. Waziri aliye ndani ya wizara ya Ruto asimame aseme eti hatukushinda uchaguzi kwa kutumia ballot paper, but tumetumia njia yetu. Hata ungesema nini Wakenya hawakusikii, watachoma kuanzia bunge mpaka hiyo State House. Lakini kwa Tanzania Yanga tu imetumika kuzima moto wao wa Nape Nnauye wa kijinga. So to Tanzanian, Simba haijauzwa, kapewa tu Mo aishikilie, aitunze kwa sababu tunampenda, ni kijana mwekezaji wetu wa ndani. So nimeona niweke hiyo clear watu wajue Mo hukuwahi kutekwa, ilikuwa ni igizo la ndugu zako globalist, na globalist wanavyotimiza swala lao bana Mo, we mwenyewe unajua they don't care. Hata kama wewe hukujua kwenye huo mchongo, inatakiwa ujue. Kaa unganisha doti, wewe hukuwahi kutekwa brother. It was the means to tarnish Mr. Magufuli to the world capitalist that Tanzania is not safe for investment, because that time Magufuli was preaching that the Tanzania is the heaven. Everyone can come and invest. Na it was true. They were not broad light day armed robbery. Kulikuwa hamna ujambazi, na Magufuli alisema katika uongozi wangu hakuna ujambazi wa mchana mchana. Yaani unatakiwa utumie akili sana ili uweze kufanya ujambazi. Kwa nini Magufuli alifanikiwa? Kwa sababu Magufuli alikuwa anajua ile network ya ujambazi ni ipi na alicontrol vipi. Waswahili wana msemo wao, mchawi mpe mwanao akutunzie. Manake nini? Ile gang Magufuli ndo alilipa sasa ilinde benki. Magu alikuwa anajua wewe. So Tanzanians lazima mjue globalist wanavyo operate duniani. Globalist ni watu ambao wanaamini dunia na vyote vijazavyo ni mali yao wa vile wanavyovitaka. Ukiingia kwenye hiyo club lazima uwe billionaire like Mo and others. Ubilionea sio juhudi, usidanganywe. Tafuta hela yako ya ugali ule na watoto wako wapate kazi ya ualimu, polisi, wherever. Tukufe tukatoe hesabu kwa Mungu. Ubilionea ni chama ambacho anayekiharibu sasa ni Wachina na Warusi. Tumuombe Mungu atupe amani na utulivu nchini kwetu.